Nimefurahi kumsikia mkurugenzi anazungumzia upward trend ya mapato ambayo yeye kama kiongozi na mtendaji mkuu wa jiji hili anasimamia, lakini kwa uangalizi mzuri wa waheshimiwa madiwani, haswa wa kamati ya fedha na uongozi, wakiongozwa na mstahiki. Nawapongeza sana. Sisi hapa hatutaki downward trend, tunataka upward trend. Kwa hiyo mmeanza vizuri hivyo, msiache, tuendelee kukaza mwendo. Nimemsikia Rasi anazungumzia projection kubwa kubwa. Sasa Spora tuna bilioni 18, lakini projection anazungumza hapa Rasi anasema hebu tuangalie hata kwenye 2030 billion. Is doable, inawezekana. Ndugu zangu, ni lazima kuheshimiana, kufanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja yuko pahala kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka mtu huyo awepo hapo. Kama Mwenyezi Mungu asingetaka, mtu huyo asingekuwepo hapo. Maana uongozi unatoka kwa Mungu. Huyu Spora ndio mkurugenzi wetu kwa sasa, ndiye Mungu aliyetupangia huyu tuwe naye. Mwenyezi Mungu amemtumia Rais Samia kama darubini tu ya kumuona na kumweka hapo. Kwa ni lazima kumuunga mkono. Inawezekana usimpende labda kwa muonekano wako unavyotazama, lakini ndio kiongozi wetu sasa, ndio mkurugenzi, ni lazima kumpa ushirikiano. Kwa hiyo ni muhimu kuheshimu mamlaka zilizokuwepo na ngazi mbalimbali. Unaweza usimkubali, lakini ndio Mwenyezi Mungu kataka huyu mtu awe hapo. Tumekuja katika ulimwengu huu kwa lengo maalum. Hatukuletwa tu kama mshumaa hivi, no, no, no. Liko lengo, tuwahudumie watu. Kwenye kuwahudumia watu unamhudumia Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mkuu wa kitengo cha ujenzi, mainjinia kule, wahandisi, kuwa the best engineer you can be, kwa sababu unapofanya kazi unafanya ibada. Kama wewe ni mtu wa afya, DMO, RMO kule mkoani, be the best RMO you can be. Kama wewe ni mtu wa mahesabu, kuwa mtu wa mahesabu kikweli kweli, lakini fanya maisha ya aliye juu yako, bosi wako, yawe mepesi zaidi. Kadri unavyomsaidia bosi wako kukua, na wewe ndio unakuwa umo umo automatically. Usimtengenezee ajali kiongozi wako. Maanake wengine unafanya mambo unamkwamisha, wanaita mgomo baridi au handbrake, kwamba tufanye hivi, kwa kufanya hivi unadhani unamkomoa Spora, unadhani unamkomoa DC au unamkomoa mstahiki meya. Unajikomoa wewe mwenyewe, unajiharibia. Kwa watumishi wenzangu ambao tuko hapa, ni muhimu tukajua hilo.
Katika kipindi hiki cha miezi 6 ya mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao, Halmashauri ya Jiji la Tanga imeshapokea zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, na hiyo yote imejielekeza kwenye zile sekta ambazo zinagusa maisha ya wananchi wa kawaida, kwa maana ya sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji na kuimarisha miundombinu mingine.
Chache ambazo tumebahatika kukaa na wewe, binafsi yangu nimesoma miongoni mwa watu ambao wanathamini viongozi na wanathamini watumishi ni wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na wenzangu tukuahidi tutaendelea kutoa ushirikiano kwako kuhakikisha kile unachotuelekeza, unachotuagiza tutakwenda kutekeleza. Na kimsingi nikuhakikishie, Halmashauri ya Jiji la Tanga ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinafanya vizuri sana.
Naona umeona trendi, wamekusomea trendi ya mapato ya halmashauri ya jiji la Tanga since 2016 17, 17 18 mpaka sasa hivi. Kazi kubwa imefanywa na dadangu Sporaliana na management yake.
Kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya kutosha, lakini pia tunayatumia vizuri. Hiyo miradi anayozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwa sababu tulipata nguvu ya kukusanya mapato na tumehakikisha kwamba tumeyatumia vizuri, na kwa mara ya kwanza Halmashauri ya Jiji la Tanga imeweza kujenga madarasa 100 ya shule za msingi. Madarasa 100 ya shule za msingi kwa fedha zetu za ndani. Lakini tumeweza kujenga zahanati 6 kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo na kuna miradi mingine mingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na huu ni utendaji mzuri wa mkurugenzi pamoja na management yake chini ya usimamizi wa kamati ya fedha na baraza letu la madiwani.
17/18 tumeweza kukusanya asilimia 81 ya mapato na mapato yenyewe yaliyokusanywa yalikuwa bilioni 11.7. 18/19 tulikusanya bilioni 12.5, asilimia 82. 19/20 ilikusanywa bilioni 12.2, asilimia 87, na mwaka 2021 ilikusanywa bilioni 13.4, asilimia 88. Lakini mwaka 2021/22 tulikusanya bilioni 17.3, asilimia 113. Na mwaka huu tumetenga kusanya mwaka unaokuja. Mwaka huu tulionao ni bilioni 18 ndio imepangwa kukusanywa, na hadi sasa hivi tumeshakusanya asilimia 75.